Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Tukiendeleza darasa zetu za adhuhuri tukiwa katika kitabu cha Ad-Dhakhira, baada ya kuzungumzia jana masala yanayofungamana na al-qunut, alhamdulillah tukaeleza kwa kiasi ya tawfiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo mwenye kitabu atuambia dua ba'da as-salah, astaghfirullah thalatha marratin, Allahumma anta as-salam wa minka as-salam wa ilayka ya'udu as-salam, fahayyina rabbana bis-salam wa adkhilna bi rahmatika daraka dar as-salam, tabarakta rabbana wa ta'alayta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadayta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Thumma yaqra'u ayat al-kursi, thumma subhanallah 33 marra, thumma alhamdulillah 33 marra, thumma Allahu akbar 33 marra, wa fi khitam al-mi'ati la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mlango wa leo unaeleza kuhusu dua inayofaa kusomwa baada ya kumalizika swala, na bila shaka swala humalizwa kwa salamu. Unaposema assalamu alaikum wa rahmatullah, ambapo uchache wa salamu ni kusema assalamu alaikum, tayari hapo huwa ushatoka katika swala, ikiwa pamoja na istishab ya niyatul khuruji min as-salah. Baadhi ya wanazuoni wameweka kwamba niyatul khuruji min as-salati min arkani as-salah. Ndio tukasema utofauti wa idadi ya nguzo za swala ni akwali tofauti tofauti. Wanazuoni wamekhtalifiana katika kuhesabu nguzo za swala. Kuna zile ambazo kwamba wameafikiana, kisha kuna nguzo moja ama mbili wametofautiana baina wenye kuongeza, kama tulivyotaja katika darasa za nyuma kwamba Imam al-Ghazali katika kutofautiana kwake na wanazuoni ni kwamba yeye ameongeza al-khushu', kwamba nayo vile vile ni katika nguzo za swala. Baadhi ya wanazuoni kama alivyotaja katika Al-Ghayatu wat-Taqrib, ama kama kwa kauli nyingine au kwa jina lingine Abi Shajaa ametaja kwamba katika nguzo za swala ni niyatul khuruji min as-sala. Unapopiga salamu ukisema assalamu alaikum, uweke ndani nia ya kwamba wewe watoka katika swala. Ala ayati hal, tunalotaka kuzungumzia leo ni kwamba baada ya kumaliza swala kwa hali yoyote, maadamu umetoa salamu, na bila shaka unapotoa salamu wewe huwa uko na nia ya kutoka katika swala, lakini tunaozungumzia leo ni dua ambazo kwamba zinafaa kusomwa baada ya kutoa salamu. Asema mwenye kitabu hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Sayyidina Thauban radhiallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama idha insarafa min salatihi qala astaghfirullah thalathan wa qala allahumma anta as-salam wa minka as-salam tabarakta rabbana ya dhal jalali wal ikram, rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa katika sahih ya al-Imam Muslim kutoka kwa Sayyidina Thauban radhiallahu ta'ala anhu, asema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akitoka katika swala yake, yani akimaliza kutoa salamu kutoka katika swala, alikuwa akisema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Akimaliza kusema namna hiyo, akisema Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka ya'udu salam tabarakta rabbana ya dhal jalali wal ikram. Hii ni dua ambayo kwamba unafaa kusema baada ya kutoa salamu ukitoka katika swala. Wajaa fi sahihaini an al-Mughira bin Shu'ba fi du'a an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama idha faragha min as-salati Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd.
Hii vile vile ni hadithi ambayo kwamba imepokea dua nyingine ambayo kwamba ni tofauti na dua zilizokuja katika hadithi ya mwanzo. Asema Sayyidina Al-Mughira ibn Shu'ba kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimaliza swala yake alikuwa akisema Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minka al-jaddu. Hiyo ndio dua vile vile miongoni mwa dua aliyokuwa akisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi nyingine vile vile inasema wa an Abi Umamata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam man qara'a ayat al-kursi dubura kulli salatin lam yamna'hu min dukhuli al-jannati illa an yamut. Hadithi hii imepokelewa na Sayyidina Umama, asema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema man qaraa ayat al-kursi dubura kulli salatin, mwenye kusoma ayatul kursi baada ya kila swala. Ukisoma ayatul kursi mwisho wa swala yoyote, ima iwe ni swala ya faradhi, ima iwe ni swala ya sunna. Katika swala ya faradhi ima ni dhuhuri, ima ni magharibi, ima ni alfajri, ama swala yoyote ambayo kwamba utakuwa umeiswali. Mwenye kusoma ayatul kursi baada ya kutoa salamu na kusoma zile dua ambazo kwamba zimetangulia, anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam lam yamna'ahu min dukhuli aljannati illa an yamut, wa fi riwayatin illa almaut. Mtu huyu hakuna kitu ambacho kwamba chamzuia yeye kuingia peponi isipokuwa kufa peke yake. Ile kufa ambayo kwamba watu wanaiogopa, inapokuwa wewe kila ukimaliza swala wasoma ayatul kursi, kila ukimaliza swala wasoma ayatul kursi, kinachokuwa kimekuzuia wewe kuingia peponi ni kufa peke yake. Kumaanisha kwamba kama unataka kuingia peponi, kufa wewe. Ukifa tu utaingia zako peponi. Kwa hiyo hii yatumaanishia sisi kwamba amali zako ndizo zitakazokufanya wewe uogope kufa, na amali zako ndizo zitakazokufanya wewe utamani kufa, ambapo ahkamu za kutamani kufa vile vile ziko zimezungumziwa na wanazuoni vile vile katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini shahid hapa ni kwamba ikiwa wewe ni mja wa kufanya mambo mazuri, basi huwa huogopi wewe kufa. Wakati wote ya Rabbi utakapoona ni maslahi mimi kuondoka sasa, wewe nichukue, mimi natamani kukutana na wewe kama ambavyo wewe watamani kukutana na mimi. Na yote ambaye kwamba atamani kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Tabaraka wa Ta'ala hutamani kukutana naye vile vile. Na bilaks, yule ambaye atakuwa akiogopa na hapendi na yuachukia kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi nafahamu kwamba vile vile Mola naye hataki na anachukia kukutana na wewe. Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqa'a Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Anayependa kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu naye apenda kukutana naye, na anayechukia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu vile vile naye hapendi kukutana naye, na Mwenyezi Mungu naye vile vile hapendi kukutana naye. Ashahid ni kwamba hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam inasema yoyote ambaye kwamba atamaliza swala kisha asome Ayatul Kursi, basi hakuna kitu ambacho kwamba kitamzuia yeye kuingia peponi isipokuwa ni kufa. Vile vile imekuja hadithi kwa riwaya nyingine, anil Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama man qara'a ayat al-kursi fi duburi as-salati al-maktuba kana fi dhimmati llahi ila salati al-ukhra. Ile hadithi ya kwanza ilikuwa ikizungumzia kuhusu ayat al-kursi. Hii hadithi ya pili inazungumzia kuhusu kwanza swala yenyewe imefungwa, imekuwa ni muqayyada, na vile vile ajili yake imekuja tofauti. Ile ya kwanza ilikuwa ikizungumzia swala zote, swala yoyote ambayo kwamba utamaliza soma Ayatul Kursi, na ukisoma Ayatul Kursi thawabu yake ni kwamba wewe umestahili pepo, uingii peponi tu isipokuwa mpaka baada ya kufa. Na maalasaf ni kwamba wengi katika sisi hatuijui Ayatul Kursi, ni kidogo sana katika Waislamu, au wengi sana katika Waislamu hawaijui Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni aya ambayo kwamba ina mistari mitano mpaka sita, ni aya moja peke yake, lakini ni mistari kidogo, manake hata robo ya safha. Ni kusema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ukimaliza kuswali salatu dhuhuri, chukua msahafu pale, fungua mwanzo wa juzuu ya 3, safha ya kwanza tu kwa msahafu ambao kwamba naujua wa Kipakistani na pengine msahafu wa Saudi. Kama si safha ya kwanza basi itakuwa safha ya pili. Uiangalie aya hiyo, kuhifadhi dakika zako 5 mpaka 10 mpaka nusu saa, kwa sababu ya kutafuta pepo. Siku zote ulikuwa hujui, leo umejua. Kwa nini mambo madogo ambayo kwamba yatupa sisi manake silat Allahi al-ghaliya. Kwa hiyo hiyo ni hadithi inayosema kwamba yoyote ambaye atasoma Ayat al-Kursi baada ya kumaliza swala yoyote, hakuna kitu kinachomzuia yeye kuingia peponi isipokuwa kufa. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuweze kufanya mema ndani ya ulimwengu na tuwe ni waja ambao kwamba pepo yatusubiri, manake ni tufe tu tuingie peponi inshallah, na tukiondoka tuondoke kwa husnul khatima, tukakutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa tuna raha na yeye Mola ana raha na sisi inshallah. Hadithi nyingine ya kutoka kwa Sayyidina Al-Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhuma anasema kwamba yoyote ambaye kwamba atasoma Ayat al-Kursi baada ya swala ya faradhi, adhuhuru wal asru wal maghribu wal ishau wal fajru, hizo ndizo swala za faradhi, swala tano. Yoyote ambaye kwamba atamaliza swala miongoni mwa swala tano, assalamu alaykum wa rahmatullah, asome astaghfirullah mara tatu, asome zile dua zingine ambazo kwamba tumezisoma, kisha baadaye mwisho afuatanishe na Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mpaka mwisho. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, mwenye kufanya hivyo kana fi dhimmatillahi ila salati al-ukhra, anakuwa yeye yuko katika hifadhi ya Mola subhanahu wa ta'ala, na anakuwa yuko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mpaka kuingia katika swala nyingine. Swala nyingine ukimaliza soma Ayatul Kursi, unakuwa katika dhamana ya Mola subhanahu wa ta'ala mpaka swala nyingine. Swala nyingine ikimalizika hivyo hivyo mpaka swala zote tano, inakuwa wewe katika maisha yako yote uko katika hifadhi ya Mola subhanahu wa ta'ala. Ayatul Kursi ni mujarrab wa hifadhi. Popote unapofika wewe waogopea kitu fulani kisikupate, una wasiwasi, mahali pana shida, soma Ayatul Kursi. Majini, mashaitani, mahasid, mauyun, chochote ambacho kwamba ni kibaya chaweza kupata, ukisoma Ayatul Kursi huwa cha kukimbia. Kwa hiyo maana yake ni hii hadithi ambayo kwamba yatuambia ukisoma Ayatul Kursi hasa unapotoka katika swala ya faradhi, basi wewe waingia katika himaya na waingia katika manake wakala wakili wako huwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka swala nyingine. Kama tulivyosema, ukisoma swala zote ni kuonesha maisha yako yote wewe, kwa sababu maisha ni swala tano, kila swala baada ya swala, kila swala baada ya swala, swala tano ni kuonesha kwamba wewe utakuwa ndani ya siku nzima uko ndani ya hifadhi. Ukiwa ndani ya siku nzima ndani ya hifadhi ni kumaanisha kwamba maisha yote utakuwa katika hifadhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema, man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33, man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33 wa hamida Allah 33 wa kabbara Allah 33 wa qala tamama al-mi'ati la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadi al-bahri, rawahu Muslim. Hadithi hii vile vile imepokelewa katika sahihi ya Imam Muslim kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anasema, mwenye kuswali akamaliza swala yake, baada ya kumaliza swala ukasema tasbih subhanallah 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 mara 33, kisha ukasema alhamdulillah mara 33, kisha ukasema Allahu akbar mara 33, kisha mwisho ukamalizia, maana zile 33 na 33 huwa ni 66, ukiongeza 33 huwa ni 99. Kamilisha 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema mwenye kusema maneno haya baada ya swala, ghufirat khatayahu wa in kana mithla zabadi al-bahri, madhambi yake yote hufutwa, hata kama wewe mzima nyumbani magunia ya matatizo na magunia ya madhambi. Mfano aliotoa Mtume alayhi salatu wasallam anasema mawimbi ya bahari, wale ambao kwamba wanajua bahari na sio bahari ile ya ufuoni, bahari ndogo, bahari zile kubwa kule ambazo kwamba mawimbi yake ni makubwa, Ikiwa wewe madhambi yako ni kama mawimbi ya bahari, ukisema maneno haya ambayo kwamba yote ni dakika 2 mpaka 3. Lakini la kusikitisha ni kwamba sote tulioko hapa tuangalieni, imamu akishakisha salamu tuzunguka nyuma, utaona watu 5, 6, 7 wametoka wameenda. Hii ndio dhuluma kubwa ambayo kwamba tumekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Twasema siku zote neno hili katika khutba zetu za Ijumaa, hasa inapofika katika mawasimu matukufu kama haya ya mwezi mtukufu wa Rajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kujidhulumu nafsi zetu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu, hasa ndani ya masiku ambayo kwamba ni matukufu. Inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahatin ala fata'arradu laha. Mwenyezi Mungu ndani ya masiku yake ana neema na ana rahma na ana mambo mazuri ambayo kwamba ameyaweka ndani kwa ajili yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo fata'arradu laha, jipelekeni katika yale mambo mazuri. Sisi badala ya kujipeleka bila aksi huyakimbia. Wewe dakika 2 ndani ya swala, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hutaki pepo usisome Ayatul Kursi, lakini sema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33. Ukimaliza la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, zimekamilika 100. Madhambi yako yote uliyokuja nayo yamefutwa. Swala ya dhuhuri umesema hivyo, umefutiwa madhambi. Ukitoka nje umekwenda kuchukua madhambi mengine, ndio kawaida ya mwanadamu. Kullukum khata'un, lakini khairul khata'ina tawwabun wa min at-tawbati qira'atu mithli hadhihi al-ad'iya fi salah. Na katika tauba ni kusoma hizi dua ambazo kwamba tumeletewa na Mtume alayhi salatu wasalam katika hizi swala. Kwa hiyo unaposoma hizi dua zina faida na manufaa kwetu sisi ambao kwamba tumewekewa. Hatukuwekewa kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akisema tu kwa hawa, alikuwa akisema kutoka kwa wahi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kana la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hadithi hii imepokelewa na Sayyidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Leo tulikuwa tukizungumzia kuhusu dua baada ya swala. Kwa ufupi, khulasa ya dua baada ya swala ni ukimaliza kupiga salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Akimaliza kusema hizo mara tatu alikuwa akisema Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilayka yaudu salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna bi rahmatika daraka dar salam tabarakta rabbana wa ta'ala ya dhal jalali wal ikram. Hiyo dua ya pili. Dua ya tatu, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadayta wa la yanfa'u dhal jaddi minka al jaddu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ukimaliza hapo soma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ukimaliza hiyo soma subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33, usome alhamdulillah mara 33, usome Allahu akbar mara 33, kisha useme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukimaliza hapo usiseme al-Fatiha wala hadratin nabii, usiseme Fatiha, wewe toka nenda zako. Lakini hayo uliyopata ni makubwa ya Muslim. Sasa wewe hutaki dua, Fatiha bid'a, hakuna kitu. Haya yote ni mambo ambayo kwamba yako katika dini na yamekuja kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo kama tulivyosema, kama hutaki Fatiha, imamu tia Fatiha ni bid'a, achana na bid'a ya imamu. Hizi hapa zote ni hadithi zimekuja katika sahihi ya Muslim na sahihi ya Imam al-Bukhari. Soma hizi ambazo zimekuja tu. Fatiha maachie mwenyewe imamu, kwa sababu imamu ni mubtadi, imamu ni mtu wa bid'a. Atatia Fatiha, atasoma dua, atasoma uradi kwa nguvu na mengine mengi ambayo kwamba yako hapa. Sasa wewe soma yale ambayo kwamba umeyaona tu katika hadithi, kama wakubali hadithi. Ala kulli hali, haya mambo ni madogo madogo na ni kwa ajili ya faida yetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqana linarbaha alayhi la liyarbaha alayna, wakati ni mfupi hatutoshi. Kwa haya tunasikiliza, Mwenyezi Mungu inshallah ajalie ni yenye manufaa kwetu sisi. Allahumma ya man wafaqa ahla al-khair lil-khair wa an'ama alayhi wafiqna Allahumma lil-khair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.